Jamani, kwani kuna nini? Mbona sielewi kinachoendelea hapa?
Kaka, umepona?
Kwani nilikuwa naumwa au?
Mume wangu ni wewe kweli?
Ni wewe Yani?
Ndo mimi Yani.
Unaitwa Yani nani?
Yani Emmanuel Konzo.
Shemeji, mganga kafanya yake tayari.
Mganga?
Unaitwa nani?
Naitwa Yani Emmanuel Konzo, kwamba wewe tunakaa muda wote ndani unijui au?
Masiara haya.
Ulikaa limbwata kaka.
Shit.
Yaani ulikuwa tofauti. Sisi tulikuja hapo ulitutukana. Ulitolea maneno ya shit.
Nani alifanya yote hayo?
Mume wangu, yani hapo usishangae sana. Kiufupi, huyu mke wako alikuloga.
Walimwengu mna majungu, mna yani walimwengu nyie. Hey.
Sophie, tulia. Kwa muda huu unahitaji niwasikilize hawa tu pekee. Wewe kaa kimya kwanza. Mke wangu Yolanda, umesema?
Sofia alikuloga, alikuwekea limbwata.
Dusa, nithibitisha.
Ni kweli kaka.
Nataka nijue hivi taarifa ikufika kwako, maana upo kimya na sioni hata ujumbe wako, ama kulalamikia penzi ndo kaniona choko.
Tulienda kwa mganga.
You don't deserve to be queen kwenye kasri lako. Umebadili mpaka future ya mapenzi.
Ah, wewe wewe.
Sofia. Kuna ukweli wowote hapo?
Hakuna, mume wangu, wao ni waongo. Ha. Mimi naweza nikakuloga wewe? Si ni mapenzi yetu wenyewe, unaonea wivu. Sasa ambacho ukielewi kinini?
Sikia. Tulia Sophie. Wakati umefika umeanza kwa kutukana.
Wana wivu wenyewe. Afu mimi koo langu linaniuma baba. Kanichukulia maji jikoni haraka. Na uchawi wenu.
Sofia, rudia tena.
Kanichukulia maji jikoni uelewi au?
Wewe unaongea na mumeo hapa. Nikakuchukulia maji jikoni, mimi ni mfanyakazi katika hii nyumba.
Unaenda kuchukua maji uchukue.
Kumbe unajisahau. Unaonekana ni kweli niweka limbwata nini?
Kwanza mnanichanganya, naona mnanichanganya. Nyie mmefanya nini?
Hata kwenye msiba mama kukanyaga kabisa, hata kwenye mazishi.
Mama amekufa.
Nishajiuliza nguo zako nizichome au nitupe, nikakumbuka jasho langu niambie nani nimpe.
Na tulikuja hapa. Mama amejalia mama Pia tulikuja baada ya mazishi ya mama.
Shavu lako lijekunja makofi yangu na pengine ndo sababu ya upumbavu. Yuko wapi mai wangu alokuwa amenona nona?
Ulitutukana, ulitutolea maneno ya shit.
Yuko wapi tulolala tumekumbatiana?
Mkafikia hatua mkatufukuza nyumbani.
Yuko wapi asema makuu atankitaka mara zote ananipa, maana najua mi wake peke yake.
Sofia, naomba uniwie radhi mke wangu Yolanda pamoja na ndugu yangu Dusan. Pengine inaweza ikawa ni kweli nimeweka madawa bila nyinyi
neno lako uniambie imefika mwisho nijue.
Kwetu sisi hakuna neno, kwa sababu tuliamini alishindwa, na ndio maana mkatuchoka hali ya kuwa mlitufukuza kwao.
Kwamba mapenzi sio kama vile navyodhani, lakini naweza nikawa sina vingi vya kumpa,
Lakini tunamshukuru Mungu.
Kikoni,
nikawa sina kitu cha muhimu sana ambacho labda naweza
Niambie
za siku nyingi rafiki yangu.
kajivunia kwangu,
Salama.
Kulikoni tena, mbona hapa?
Just go and tell
Nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja.
I love you.
Na sijaja kupoteza muda. Nimekuja kukupa taarifa mke wako. Kimke chako kidogo kamuua mama yako.
Sofia.
Mume wangu. Mume wangu.
Kaka.
Mume wangu. Mume wangu.
Sogea na unamshika shika nini? Umesababisha tayari kuna unafuata fuata tena. Kaka.
Shemeji pisha unamchekea sana. Toka, unachosubiri ndani nini? Wewe yote haya ndio umeyasababisha. Umemuua mama, unataka umuue na mume wangu. Eh?
Nataka njue hivi
Sepa!
Si uondoke sasa.
maana upo kimya na sioni hata
Mimi sina pa kwenda.
Kwani wewe una lengo gani na hii familia? Toka, una pa kwenda hapa ndo ulipozaliwa. Toka uliko kuwa uliko kutoka.
Sasa ulikuwa unafanya unyama wakati hujui huna pa kwenda. Kwani hapa ndo kwenda ulipozaliwa hapa?
Naomba mnisamehe, siwezi kurudia tena.
Acha kelele binti. Nyanyuka. Bora usepe.
Ukuona wazuri kuliko wewe wapo kusema mapenzi yana komando, hujaona mpaka Livana analia ex kamnisi tena.
Sofia. Mlango unasema.
Naimba hizi flow mama angekuwa kama
Changamka.
Mume wangu.
wewe wasingekuzaa.
Mume wangu.
Kila kitu bembeleza, tufanye
Mume wangu.
We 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 we.
kazi moja. Mungu nashukuru kwa yote, ila hili ni vioja.
Mume wangu.
Nguo zangu.
Nitakufuata huko huko.
Get out! Chap babu.
Fanya haraka, ondoka, ondoka.
Mama, punguza pressure. Kazima aka akajadedi.
I don't think if we was serious.
Mke wangu, ndugu wangu.
Sasa sikilizeni, kuna kimdoli kipo kwenye kitanda cha kwako wewe, iko kimdoli, kakitieni moto, mambo yote yatarudi kuwa mwelele.
Sawa mganga.
Mimi naondoka,
Asante mganga.
Nashukuru sana rafiki yangu, nashukuru sana.
haina shida.
Sawa sawa.
Upumbavu. Nataka njue hivi taarifa ikufika kwako, maana upo kimya na sioni hata ujumbe wako, ama kulalamikia penzi ndo kaniona choko. You don't deserve to be a queen kwenye kasri lako. Umebadili mpaka future ya mapenzi, umefanya nonipenda niona shenzi. Nisikukute popote utajua michizi.
Yes guys, natumai mwazima wa afya. Niliye mbele yenu hapa ni mimi Yani, na sina kingine zaidi ya kuwashukuru kwa wale mashabiki zetu ambao mpo sambamba na sisi na ambao mlikuwa sambamba na sisi toka tunaianza hii tamthilia ya Second Wife mpaka hapa tumefikia tamati.
Upumbavu. Nataka njue hivi taarifa ikufika kwako, maana upo kimya na sioni hata ujumbe wako, ama kulalamikia penzi ndo kaniona choko.
Napenda nitoe shukrani zangu za dhati sana juu yenu na tunawapenda pia.
You don't deserve to be a queen kwenye kasri lako. Umebadili mpaka future ya mapenzi, umefanya nonipenda niona shenzi.
Tulikuwa tunaomba msiache kutufuatilia. Kitu cha muhimu zaidi cha kufanya ili tuweze kutimiza malengo yetu kwa wakati, tulikuwa tunaomba baada ya kuitazama hiyo tamthilia huko YouTube, tunaomba kwa chini pale kidogo kuna neno limeandikwa subscribe.
Nisikukute popote utajua michizi. I don't know what's going on my mind is twisted. Nikanywa pombe tena fegi, ukuona wazuri kuliko wewe wapo kusema mapenzi yana komando, hujaona mpaka Rayvanny analia ex kamisi tena.
Tunaomba usubscribe pale.
Naimba gizi flow, niko njiani nenda ba mamako angekuwa kama wewe wasingekuzaa.
Baada ya kusubscribe, then uta turn on ile notification kwamba kazi zetu tutapokuwa tunaziachia, wewe ndio uwe wa kwanza kuzipata kwa wakati bila shaka yoyote.
Kila kitu bembeleze, tutafanya kazi moja. Mungu nashukuru kwa yote, ila hili ni vioja.
Pia usiache kucomment pale tunapofanya vibaya, usiache na kusifia pia tunapofanya vizuri, usiache kulike, then usiache kushare link yetu ili tuweze kufikia malengo yetu kwa wakati na kwa haraka zaidi. Kwa pamoja tunasema Finders TV ni yetu sote.
I don't think if we was serious
Finders TV ni yetu sote.
kwamba upo na kingine cha kuna.
Together we can. Tunawapenda sana shabiki zetu. Ciao.